Kuonyeshea vidole waliona lile eti nalo pia laambiwa nao ni shekhe lile. Fasubhana alladhi abraza min hadrati limtinan ma yajizu an wasfihi lisan wa yaharu fi taaquli maanihi ljanan. Nitabaruku na haya maneno ya Alimamu Lhabshi nikae chini. Maulidi haya yaliyosoma ya Simtu Durar yana historia kubwa sana, wale wanafunzi wanisikilize. Na maulidi haya sisi imefika pahala tumepokea kwa walimu wetu, huruhusiwi kufanya maulidi ya Habshi ingawa ile hijaza na wale mabwana wakubwa hujapewa kusoma maulidi haya. Tumepokea hivyo si kwa mashehe zetu. Sina kushafungua madrasa yako nayo wafanya maulidi ya Habshi, nayo kushafungua madrasa yako wafanya maulidi ya Habshi. Umeyapokea kwa nani? Maulidi haya pia nao yana isnadi. Uende kwa mabwana wakubwa uketi wakukabidhi, naye ndio ufanye hadhara. Katika maneno aliyoyasema Alimamu Ali Al-Habshi katika kuelezea utukufu aliyokuwa nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema fasubhana alladhi abraza min hadrati al-imtinan, ametakata na mawi Mwenyezi Mungu ambaye alidhihirisha katika hadhara ya imtinani. Alidhihirisha nini? Ma yajizu an wasfihi lisan, hicho alichokidhihirisha ni kitu ambacho ulimi wa mwanaadamu hauwezi ukamaliza kuelezea sifa za kitu hicho. Tena wayaharu fi taaquli maanihi aljanan, nyoyo zina tamayuli, nyoyo zina tashakuli zikifikia maani maana sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo alikuwa akimwelezea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamaliza bibishara mbele ya walimu, usiongee sana, makosa atakuwa mengi. Bibishara, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Asema kwa furaha kabisa, laqad ja'akum rasulun, hakika amekujilieni nyinyi mtume maalumu. Nifuate mimi nitakwambia tanwini gani? Rasulun, sio laqad ja'akum rasul. Watu waliosoma grama za Kiarabu, sarfa, jaa ni fi'lu lazim, si ndivyo? Na lazimu ya fi'lu lazim inapokuja haihitaji nini? Mafuulu. Mbona Mungu asema jaakum? Mbona fi'lu lazim imekengeuka ada yake? Juu hichi kinachokuja mbele kitu kizito. Afu ndo maana akakimodify rasulun. Tanwini gani? Muulize Sheikh Juma atakwambia. Amekujilieni nyinyi mtume ambaye azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufun, alafu rahim. Yote manati yayo wale wana ajurumia, yote manati yayo. Huyo mtume anapata tabu, anaumia kwa ambalo la waumiza nyinyi, si ndivyo? Huyo mtume anapupa na uongofu wenu nyinyi, si ndivyo? Tena huyo mtume kwa wale ambao ni waumini, sifa yake ni mpole, tena ni mwenye huruma na watu wake. Nini ufanye? Faman fajaatuhu hadhihi bishara watalaqaha biqalbin salim faqad hudiya ila siratin mustaqim. Faman fajaatuhu, fajaa yufajiu mufajaatan wa fijaan wa fijaa ala wazni faala yufailu mufaalatan wa fi'alan wa fi'ala binau musharaka. Sasa yoyote atakayekutana ghafla na bishara hiyo, watalaqaha biqalbin salim, Alafu akaipokea hiyo bishara kwa moyo.